Hi guys, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Tutakwenda tena kujifunza somo lingine, na somo letu la leo tutakwenda kuzungumzia jinsi ya ususi wa nywele ya aina ya stitch. Hii ni yeboyebo, lakini yeboyebo ambayo tunakwenda kuisuka kwa aina ya usukaji mwingine ambayo inafahamika kwa jina la stitch. Na katika ususi huu wa stitch tutakwenda kufuata hatua zinazoonekana hapo. Kwanza, hatua ya kwanza utakwenda kugawa unataka kusuka nywele ngapi katika kichwa chako. Baada ya kugawa, utakwenda kutengeneza mabuto ambayo yanaonekana hapo, utafunga na uzi. Ukishagawa, ukishafahamu kama unataka kusuka labda nywele ziwe tano ama ziwe ngapi, then utakwenda kuchukua uzi vipande vidogo, utakwenda kufanya hatua kama hiyo inayoonekana hapo kwenye skrini yetu. Unakwenda kufunga vipande vidogo vidogo katika kila nywele ambayo utakakwenda kuisuka. Then baada ya hapo tutakwenda kuisuka yeboyebo yetu juu. Hii inasaidia kutengeneza njia ama mistari mizuri ambayo inakwenda kuleta maana yetu ya hilo jina la stitch. Ni yeboyebo ya kawaida lakini inasukwa katika design nyingine ambayo inakwenda kutuletea maana sahihi ya hilo neno stitch. Kwa hiyo leo tunakwenda kusuka yeboyebo ya stitch, na hiyo ndo hatua ya kwanza. Utakata nywele zako then utakwenda kufunga vipande vidogo vidogo katika kila nywele ambayo utakwenda kuisuka. Sisi tumependa kuweka yeboyebo ndogo katikati ambayo ni moja, hiyo inayoonekana hapo. Hiyo unaisuka tu kawaida, lakini hii kubwa itakwenda kusuka katika mfumo huo wa stitch. Hakikisha mbele kabisa unaacha kipande kidogo ambacho kinakuwa unaanzia. Kwa unaacha kipande cha kwanza, kibutu cha kwanza utakiacha, hautafunga. Then kibutu cha pili na kuendelea ndo utavifunga. Kile cha kwanza ni kwa ajili ya kuanzia kule mbele ili kupata ile ncha ya kusukia yeboyebo. Baada ya hapo utakwenda kutumia hizo nywele zilizobaki juu ama hiyo mikia ya hivyo vibutu vyako. Kwa hiyo utakwenda kusuka yeboyebo yako hapo juu. Hakikisha unakuwa makini, unaisuka yeboyebo yako kwa utaratibu kwa sababu inakuwa inajaa nywele nyingi. Mara nyingi tunakuwa tunakwenda kuzisuka hizi yebo ya juu inakuwa na ukubwa kiasi, si nyembamba. Inakuwa katika ukubwa kiasi na inahitaji umakini uweze kubana rasta vizuri ili uje kupata muonekano wako mzuri wa yeboyebo yako aina ya stitch. Yes, kama mnavyoenda kuona hapo, sasa yeboyebo yetu inasukwa nywele za juu ambazo zilikuwa zimebaki na kwenda kutengeneza hiyo stitch. Kama ulikuwa unaona hii nywele na ulikuwa ufahamu ni jinsi gani ambavyo ilikuwa inakwenda kusukwa, leo tumekuletea majibu yako hapo ni jinsi gani ambavyo stitch inasukwa. Ni nywele ambayo ni nzuri, si ngumu sana, lakini inahitaji umakini zaidi ili kuleta ule muonekano ambao tulikuwa tunauhitaji na kuleta maana halisi ya neno stitch. Kama mnavyoona hapo, hii ni njia ambayo ni rahisi ambayo kila mtu hasa kwetu hapa, kwa sisi ambao tunasukia mfumo mwingine tofauti na wale wenzetu ambao wanasukia mfumo wa nyuma, itakuwa imetusaidia zaidi na tutakwenda kusuka hii nywele kwa urahisi. Ziko njia nyingi, kuna wengine hawafungi lakini zinakuwa ni ngumu, wengi wamejaribu wameshindwa, na sisi tukaamua kuleta hii ambayo itakwenda kuwasaidia wengi kusuka kwa urahisi, ambayo unaanza kufunga na uzi. Ziko njia nyingine ambazo unaweza kufunga na rubber band, zile rubber band nyeusi vile vidogo, lakini madhara yake ni kwamba baada ya muda zile rubber band huwa zinakatika. Kwa kidogo muonekano ama uhai wa nywele yako unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo tutakwenda kusuka hivyo jinsi nywele yetu inavyoonyesha hapo, na ni vizuri zaidi ukifunga kwa kutumia uzi. Nywele yako inakuwa na uimara zaidi na itakwenda kudumu kwa muda mrefu. Yes, hiyo ndio nywele yetu ya kwanza kama inavyoonekana hapo, na imekuwa na matokeo mazuri. Tutakwenda kuona atakapomaliza muonekano utakuwa vipi. Napenda niendelee kukukumbusha tunapatikana Tegeta, Tanzania, na tunatoa mafunzo yote ya ususi, urembo pamoja na upambaji wa maharusi. Yes, kama mnavyoona hapo tunaendelea kusuka na tutakwenda kuona final look ya mteja wetu ilikuwaje. Na unaweza ukapangilia nywele kulingana wewe mwenyewe jinsi unavyopenda. Utapenda kuziwe ngapi kichwani, ziwe nyingi ama ziwe chache, na design gani utakayopenda. Either ziwe stitch peke yake ama uchanganye na kitu kingine. Unaweza kuweka design yoyote ambayo unaipenda. Unaweza kuweka design ya X, unaweza kuweka design ya yeboyebo moja kama hii sisi tulivyoweka, ama chochote kile ambacho utapenda ili kunogesha msuko wako. Sisi leo tulipenda kuweka stitch pamoja na yeboyebo moja moja, na matokeo yakawa ni hayo hapo.
Naendelea kuwasisitiza kwa wale ambao watapenda kujiunga na mafunzo yetu, sisi tunapatikana Tegeta, Tanzania. Mafunzo yetu ni shilingi 300,000 kwa miezi 3. Utajifunza mambo yote ya ususi, kusuka mitindo yote kwa gharama nafuu kabisa, kupamba maharusi pamoja na ujuzi wote wa saluni, kuosha, kuseti na vitu vingine vyote vinavyohusiana na saluni. Kumbuka tunapatikana WhatsApp kwa namba hiyo hapo kwenye skrini yako. Pia unaweza kutupigia kwa namba hiyo hiyo, na unaweza kutucheki Instagram as Face Makeup Artist. Yes, unaweza kutucheki, hizo ndo social media zetu, pamoja na Facebook tunapatikana as Face Makeup kawaida tu. Yes, na hapo nywele zetu sasa tunaendelea katika kumalizia ili tupate kuona muonekano wa mwisho unafananaje. Na hisi kwa leo mimi nitakuwa nimejibu maswali ya wengi. Najua hii nywele ni watu wengi wanaipenda, lakini imekuwa inasumbua watu kuelewa inasukwa vipi. Ni nywele ambayo kidogo ina utata kwenye kusuka, lakini ni nzuri nzuri sana na inapendeza zaidi kichwani. Kikubwa ni umakini. Kata nywele zako kidogo kidogo na kwa uangalifu, funga vizuri na vipande vyako vya uzi, na kwenye kusuka hakikisha unabana nywele zako ama rasta zako vizuri ili kuja kuleta muonekano mzuri. Napenda tu kuwasisitiza kwa wale ambao ni wageni, kama utakuwa ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe hapo kama inavyoonyesha kwenye screen yetu, na pia usisahau kuweka button ya notification kwenye simu yako iwe on, ili tunapoweka video mpya tuwe pamoja na ipate kukufikia kwa urahisi. Na msisahau kushare na wengine wengi zaidi. Tunatoa mafunzo haya for free kabisa hapa YouTube ili kushare na wengine wengi zaidi. Kwa unaposhare unapata kuwafikishia watu wengine wengi elimu zaidi, kwa wale ambao wanapenda kusuka, wanahitaji kujua huu ujuzi lakini hawana uwezo wa kufika darasani. Kwa hiyo itakwenda kuwafikia kwa urahisi kabisa. Tuendelee kuwa pamoja, usisahau kucomment kwa chochote kile ambacho utakuwa umependa, nini unapenda tukuletee, na pia unaweza ukajaribu ukatutumia kwenye WhatsApp yetu hiyo hapo, tuone feedback nini ambacho umekwenda kujaribu katika haya mafunzo tunayoyatoa, itakuwa ni vizuri zaidi. Yes, tunaenda kumalizia darasa letu kama inavyoonekana hapo. Nafikiri unaona kwa utaratibu mrembo wetu anavyokwenda kusuka. Kumbuka na hiyo nywele pia inasukwa na wanafunzi wetu kutoka Face Makeup. Na huo ndo ulikuwa muonekano wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza kusuka. Yes, nahisi kama mnaona muonekano wetu wa mwisho wa nywele ulikuwa ni huo, na nywele ilikuwa inapendeza vizuri. Nywele hii imesukwa na mwanafunzi wetu kutoka Face Makeup. Tunapatikana Tegeta, Tanzania. Ada ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Utajifunza ususi, upambaji wa maharusi pamoja na ujuzi wote wa saluni. Niseme nawapenda sana, kwaherini.